Na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, tupo mkoani Mtwara kuangazia vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana katika mkoa huu wa Mtwara. Na timu ya Tanzania Safari Channel imepiga kambi katika eneo la Mnazi Bay, maingilio ya mto Ruvuma na bahari ya Hindi. Na nipo na mtaalam wa masuala ya viumbe hai baharini ambaye ameongozana nasi katika safari hii kuhakikisha tunakuletea vivutio mbalimbali vya utalii, hasa ukiwemo utalii wa bahari. Na mbele yangu ni baadhi ya mamalia ama viumbe hai baharini wanaopatikana katika ukanda huu, na mtaalamu huyu atatuambia kwa kina zaidi sifa za mamalia huyu. Karibu bosi.
Okay, kwa majina naitwa Michael Boniface, ni mhifadhi bahari katika hifadhi ya bahari ya Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma. Hifadhi ya bahari ya Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma inajihusisha haswa na uhifadhi wa rasilimali za bahari na nchi kavu. Na moja ya uhifadhi ambao tunaofanya ni uhifadhi huu wa hawa mamalia. Na tunahifadhi, lakini pia licha ya kuhifadhi kuna utalii uliopo ndani yake ambao unatokana na uhifadhi. Kwa hiyo hawa ni mamalia kama ilivyo kwa mamalia wengine. Sifa yao kubwa ni kwamba wana damu joto. Wana damu joto, lakini pia hawa wanazaa. Tofauti kabisa ukiangalia na samaki. Hawa wanazaa, lakini hawa pia wana lungs, mapafu. Tofauti yao kubwa na samaki ni kwamba samaki wana damu baridi. Samaki wana damu baridi, lakini pia samaki wana gills ambazo zinawasaidia katika upumuaji, lakini hawa wana lungs. Kwa hiyo imekuwa ni kivutio kikubwa sana katika hifadhi yetu na imekuwa ni utalii ambao upo muda wote. Mtu unaweza ukaja muda wowote ukajionea viumbe hawa. Na kuna utalii mwingine wa nyangumi ambao pia ni mamalia, lakini unakuwa ni utalii wa msimu ambao unaanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11. Kwa hiyo pia katika kipindi hicho watu mnakaribishwa kuja ndani ya hifadhi ya bahari kujionea viumbe hawa. Karibuni sana.
Je, hawa wanaruhusiwa kuvuliwa?
Hapana, hawaruhusiwi kuvuliwa na ni kosa kisheria. Yeah.
Unadhani ni kwa nini mmeweka sheria kutovuliwa kwa hawa mamalia?
Sheria kama tunavyofahamu katika viumbe vyote kama ilivyo pia hata nchi kavu, mbuga za wanyama, hizi ni sheria tu ambazo zimewekwa, sheria za uvuvi ambazo zinakataza uvuvi wa viumbe hawa, kwani ni viumbe ambao tayari wapo katika hatari ya kutoweka, kwa hiyo hairuhusiwi kuvuliwa kisheria.
Basi ni wakati wako sasa kuwakaribisha Watanzania kuja kutembelea hifadhi ya bahari ya maingilio ya mto Ruvuma na bahari ya Hindi.
Okay, napenda kuwakaribisha sana katika hifadhi ya bahari ya Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma iliyoko Mtwara, halmashauri ya Mtwara vijijini, katika kata ya Msimbati. Karibuni sana mjionee viumbe hawa, kwani kwa kweli wanafurahisha. Hata jinsi wanavyoruka unatamani na wewe uingie uoge nao, yani wanafurahisha sana. Karibuni sana.
Naam, mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, hayo ni kwa uchache kutoka eneo hili la maingilio ya bahari ya Hindi na mto Ruvuma katika eneo la Mnazi Bay mkoani Mtwara. Mpaka wakati mwingine, endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, kwani yapo mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na utalii wa bahari na vivutio vingine vya utalii vinavyopatikana katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mimi ni Emmanuel Samuel nikiwa na timu yangu nzima ikiongozwa na Matukuta. Mpaka wakati mwingine.